Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa, stori kubwa zaidi ambayo utakutana nayo, ambayo ikiandikwa kwa vibonzo au ikiandikwa kwa maelezo, vyombo vya habari vyote duniani kuanzia jana vinazungumza stori moja tu, kusave, naweza nikasema kuwa kutoroka kwenye kifo kwa Donald Trump kule mwezi uliopita kule Uturuki, Ankara, alipotembelea mkutano wa NATO. Nakumbuka hii hadithi. Kuna meme fulani iliwahi kutoka, zile meme, unajua meme zile kwa maandiko fulani ambayo labda ya kuchekesha, kufurahisha, kutania, kufanya nini, zile zinaitwa meme. Sasa iliandika, yule mwandishi aliandika akasema kuwa kama kutakuwa kuna tuzo za watu kukwepa kifo, basi Donald Trump atachukua tuzo. Yani watu wanaokimbia kifo, yani wanaosalimika na kifo, Donald Trump atakuwa. Hii ilikuwa baada ya tishio karibu la tatu la Donald Trump kwenye uwanja wake wa golf. Nakumbuka kuna tukio moja alipigwa risasi ya wakati wa kampeni, nakumbuka ya nini sikio, alafu ikaja ikatokea tishio jingine ilihusishwa Iran, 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 lakini ikaona kama kulikuwa kuna mchezo wa kampeni wakati huo, labda ulikuwa unafanyika mchezo mkubwa wa ajili ya kampeni ya urais, kwa sababu Trump alikuwa anaelekea kugombea, alikuwa kwenye kugombea nafasi ya urais. Hii ya Uturuki nadhani imeelezwa sana, nimeizungumza jana kwenye uchambuzi wangu. Kwa wale walio kwenye magrupu wanaelewa, nimeizungumza kwa kina kuhusu kile kilichotokea, na hapa nitaizungumza kiasi, lakini nataka kukueleza katika nadharia tofauti kidogo na kile nilichokieleza jana. Tukio lenyewe lilikuwa hivi: kulikuwepo na taarifa za tishio la usalama wa Donald Trump wakati yuko kwenye ziara ya NATO kule Uturuki mwezi uliopita. Nakumbuka alienda. Taarifa ambayo ilikolezwa sana na ujasusi ambao unatajwa kuwa Israel ilitoa ujasusi huo kuwa Irani walikuwa wamekusudia kumuua Donald Trump. Hivi kwa haya matukio yaliyotokea, yani kwa nafasi ya Donald Trump, yani toka amekuwa Trump, tuchukue Donald Trump toka amekuwa Trump katika nafasi zake zote, uraisi, awamu ya kwanza, awamu ya pili, na toka amekuwa Donald Trump, kuna kiongozi ameumiza Irani kuzidi Donald Trump? Utapata kuwa jibu hakuna. Niliwahi kuambia kifo cha Jenerali Qasem Soleimani kilitoka kwa Trump. Kifo cha Khamenei kimetokana na Trump. Athari wanayokutana nayo Irani sasa hivi yote ni mikono ya Trump. Na hata yeye akizungumza na vyombo vya habari anasema kuwa wananichukia na mimi ndio wananichukia sana. Najua kuwa mimi ndio target yao ya kwanza. Hilo analijua. Sasa kwa yale yaliyotokea, unahitaji ujasusi kujua Irani wana mpango wa kumuua Donald Trump. Wewe unahitaji ujasusi ili uweze kujua kuwa wamepanga kumuua. Mbona jibu hata ukimuuliza mtoto wa darasa la pili atakwambia ya, wakipata nafasi wanammaliza. Yani ndio jibu liko hivyo. Wakipata nafasi watamuua. Hawahitaji matamko. Hata wakati wanafanya maziko ya Khamenei kulikuwa kuna mabango ya visasi, wakazungumza wao Irani wamesema watamuua Donald Trump. Labda ilikuwa kukazia, lakini nani hajui kuwa huo mpango eh? Yani kuwa nani hajui kwa yale Trump yeye amewafanyia. Sawa, kama wewe uliwafanyia vile wenzako, usipapatike sana kutaka huruma kwa wewe kufanyiwa, kwa sababu tayari na wewe ulishawafanyia hivyo. Sasa kilichotokea pale Uturuki baada ya taarifa zilizotajwa kuwa Israel ilipenyeza taarifa kwa Marekani kuwa tuna uhakika kuwa wanataka kumuua Donald Trump. Kwa hiyo kilichofanyika, alikuwa amekwenda na Air Force, ile ndege ambayo alichukua, alipewa zawadi kwenye ziara yake ya mwaka jana kule Qatar, ambayo ina thamani ya karibu ya dola milioni 400, ambao walitengeneza iwe ndege ya rais, ndio aliyokwenda nayo. Baada ya kupewa taarifa kuwa kulikuwa kuna tishio, ikabidi Trump aagize Air Force One, yani afisa usalama wakaagiza Air Force One ile ya kawaida ya rais ambayo huitumia, wanasema ndege salama zaidi yenye ulinzi zaidi, ambayo ni salama, yani imetengenezwa kwa ajili ya rais, ya ulinzi na kila kitu. Lakini unajua Uturuki ni nchi ya NATO, kwa hiyo ndege za kijeshi za Marekani zikawepo kwa ajili ya usalama kuja hapo. Sasa kilichotokea, wakamswitch Trump kuwa utapanda ndege ya kawaida Air Force One ambayo ni kawaida, alafu watamtoa kwa ile truck ya vyakula, Kile kigari cha kubeba vyakula. Kwa hiyo ndio anasema kilifanyika hivyo kuwa wakamuingiza, wakamtoa, wakampeleka kwenye ndege nyingine. Ile ndege nyingine ikampeleka Uingereza kwenye kambi ya kijeshi ya Marekani, na Air Force ikatua kwenye kambi ya kijeshi ya Marekani. Lakini katika hili sasa ambapo ndio mjadala mkubwa umekuja kuwa wakati wanajua tishio la Donald Trump hawakumwambia yoyote. Hata wakati wanamhamisha Donald Trump kumpeleka kwenye ndege nyingine, waliwatoa kafara wengine. Ndio sasa mjadala mkubwa kuwa kama kulikuwa kuna tishio la kushambuliwa hii ndege, kwa nini wengine walitolewa kama kondoo wa kafara bila kuambiwa chochote, akiwemo waziri wa mambo ya nje Marco Rubio, waziri wa uwekezaji Bessent alikuwepo. Hawa hawakujua lolote wala hawakufahamu kama hawakuwa wakisafiri na Donald Trump katika ile ndege, kwa sababu Donald Trump alipanda kwenye ndege halafu akatolewa. Wanahabari, kwa sababu wao hutumia mlango wa nyuma, walivyopanda wao walishauriwa, yani ilitolewa tangazo la tahadhari kutoka kwa mapilot kuwa mtafunga zile dirisha zenu kuanzia kabla ndege haijaruka. Kwa hiyo walivifunga hata wakati wanatua Uingereza kule, walitakiwa kuendelea kuvifunga kwa sababu kulikuwa kuna ubadilishaji, yani kuwa ndege aliyokuwa Trump anatakiwa kutoka kwenye ile ndege arudi kwenye Air Force ili Air Force ije itue kwenye uwanja wa ndege wa kawaida wa Uingereza, alafu atokee aonekane kama vile. Kitu kimoja ambacho nilitegemea Trump amelizungumza hili jana, nilitegemea Trump atakanusha hii taarifa kama vile alivyokanusha taarifa ya nini watu kuvujisha taarifa za Marekani kupungukiwa uwezo silaha. Alisema wale watu waongo wakamatwe wafanye nini. Taarifa hii ilianza kuchapishwa na The Washington Post. Taarifa hii ilianza kuchapishwa na The Washington Post, halafu ikaja ikachapishwa kwenye The New York Times, halafu zikafuatia vyombo vingine vya habari kuizungumza. Kwa hiyo nilitegemea Donald Trump atapokuja kuhojiwa, kwa sababu ni lazima wamuhoji, waandishi wa habari wa Marekani lazima wakuhoji. Kwa hiyo nilitegemea watapomhoji atakanusha kuwa hii taarifa ni ya uongo, sio kweli, lakini alichojibu alipigia mstari akasema kuwa nilifata ushauri wa usalama nilioelekezwa. Manake hakukanusha kuwa alitolewa kwenye ndege kupelekwa ndege ya pili. Si jambo geni sana kwa Marekani. Mwaka wakati wa vita ya kule Afghanistan na imekolea, Bill Clinton aliwahi kwenda kule, aliwahi kwenda Pakistani wakati kuna tishio kubwa, wakati anatoka India kwenda Pakistani, zilichezeshwa hivyo hivyo ndege. Wanahabari wakajua amepanda ndege nyingine, wengine wakajua ndege nyingine, lakini wakati huo wanatajwa wanahabari walipewa taarifa, yani kwa sababu siri zilikuwepo. Mara hii kwenye swala la Trump hakuna siri yoyote, yani kuwa hakuna yoyote aliyejulishwa, sio waandishi wa habari, sio mawaziri, sio nani. Yani kilichokuwa muhimu kabisa ilikuwa ni kumtoa Donald Trump na kumpeleka kwingine bila wengine kuwa na habari. Kwa hiyo kama lingetokea shambulizi lolote kuelekea, basi maana yake kuwa wale wengine wote walikuwa ndio kafara, wametolewa. Sasa unajua hii ndege ajali, ndege kunusurika na nini na nini, nilikuwa mdogo at that time nakumbuka, lakini unajua tulikuwa tunapenda kusikiliza vyombo vya habari zamani. Kiongozi wa mamlaka ya Palestina marehemu Yasser Arafat, unajua aliwahi kupata ajali ya ndege na akanusurika peke yake, ndege nzima. Ni mwaka 92, mwaka 92, yes. Na nilikuwa ni mdogo sana, lakini story ilikuwa ikiendelea endelea. Ni kama unajua, ni kama story ambazo kuwa hata sisi hatukuwepo au sikuwa na uelewa huo, lakini kwa sababu ni story ilizungumzwa muda mrefu, unakuja unaipata. Mfano story ya kudunguliwa kwa ndege ile kwenye ile ndege ya Sweden Lockerbie, kwenye anga ya Lockerbie. Mnakumbuka tukio lile, Libya ilihusishwa mwaka 88, ambao kuna watu walitajwa kwenye hilo na Libya ikahusishwa moja kwa moja, na ndio ilikuwa ugomvi mkubwa uliokuwepo wa Gaddafi na wazungu kwenye mwaka 88. Ndege ya ilikuwa ndege ya Sweden nadhani, nakumbuka, kwenye anga ilidondokea Sweden, lakini waliohusishwa moja kwa moja hao walikuwa ni wa Libya. Lockerbie, nadhani mnaikumbuka wale watu mliokuwa zamani kidogo, kwa sababu hiyo story tokea zamani 88, kwa mdogo sana, sijui chochote. So lakini ni story ambayo ilikuwa inaendelea tukaikuta. Ni same story iliyotokea 1992 ambayo ya babangu alikuwa anapenda kufuatilia habari, kwa hiyo nilikuwa nikizisikia wakati wanamtafuta Yasser Arafat yuko wapi baada ya ndege kudondoka. Walinzi wake wote walikuwa wamekufa, lakini yeye alikuwa yuko hai. Alikuwa akitoka Tunis kwenda Libya wakati huo. Na hii story niliwahi kuisoma nadhani kwenye Los Angeles Times, kwenye hili jarida niliwahi pia kuisoma Los Angeles Times hizi story kwa muda, iliandikwa zamani sana. Sasa kuna hizo stories zinaweza zikatokea, lakini The New York Times leo ina andiko ambalo linasema kuwa ambalo lenyewe kwa mujibu wa The New York Times wanasema kuwa yani official, yani wanasema kuwa Irani ilikuwa ina taarifa kamili kwa jinsi walivyoiandika The New York Times kuwa Irani walikuwa wanafahamu fika Donald Trump kuanzia hoteli aliyokuwa mpaka chumba alichokuwa analala mpaka makazi yake na kila kitu. Sijaelewa kama walijua kuwa alibadilishwa kwenye ndege nyingine, kwa sababu hawajaiandika kwenye hiyo nafasi kama alibadilishwa kutoka kwenye ndege moja kwenda ndege ya pili. Lakini kwa mujibu wa The New York Times kuwa Irani walikuwa wana taarifa zote kamili za Donald Trump akiwepo, chumba gani, hoteli gani na sehemu gani na kila kitu, zote walikuwa nazo. Sio maneno yangu, New York Times wameandika. The New York Times unaweza ukaingia kwenda kujaribu kuiangalia hii story na utaikuta kwa nafasi yake. Kwa hiyo kwa nini imekuwa story? Unajua, ukikaa kwenye mitandao kule ndio unaona sasa kama AI vingi vimetengenezwa kuhusu hii story, wengi wakimkejeli Trump, hasa kwa kuwa unajua Trump alivyoingia madarakani akawa yeye ni bwana dunia, mimi ni mimi, mimi ni mimi, na akaamini anaweza kumtisha kila mtu, akajiona kama yeye anaweza kawa yani Mungu mtu, naweza kusema kuwa anaweza kuamrisha fulani afe, nani asife, nani afanye nini. Kwa hiyo hiki kinachotokea ni kama kumkejeli kwa ule ushujaa ambao huwa anajipa na hali alipofikia. Na hali alipofikia. Nimesema si mara ya kwanza hili litokee. Barack Obama pamoja na Bush walienda katikati ya vita kule Iraq, lakini pia na wao walikuwa wanacheza michezo kama hii kuwa ima wadanganyie kuwa wapo kwenye ndege fulani na kitu fulani. Sio jambo jipya kusema kuwa hii wamebadilisha kuja kwa hivi, lakini hili limekuwa jipya tu kwa sababu Trump aliingizwa kwenye gari ya chakula akapelekwa huko kwa nafasi yake ilipo. Nimezungumza juzi wakati nikimwelezea Donald Trump kuwa alivyosema kuwa sasa hivi hatuna shida na Irani, tutawaadhibu kwa uchumi na tunawatazama tu sasa hivi, hatuna lolote kufanya. Mimi nilisema ile kauli ilikuwa ni kauli dhalili kwa lugha, kauli dhalili, kauli ya kinyonge. Yani umefikia kuwa mnyonge, huna cha kufanya, ndio unafikia hiyo kauli unasema. Sasa kuna kile unakaa tujiulize kuwa ni kweli hili tishio la Irani ni kubwa kiasi mpaka rais wa nchi anaondolewa kwenye kigari cha chakula, kwa sababu tafsiri imekuja tu kuwa aliingizwa kwenye truck ya chakula, lakini alitolewaje kwenye ndege kupelekwa? It means alipelekwa kwenye kile kitorori kile ambacho huwa kinasukumia kwenye ndege, watu wanaweka chakula. Kwa hiyo vile ile sehemu ambayo huwa vinawekwa misosi ile, akatolewa akapachikwa bwana mkubwa pale, vikafunikwa. Imagine kwenye akili zako, iweke fikra kwenye akili yako kuwa rais wa dunia, rais anayeongoza nchi kubwa ambayo yenye jeshi bora, jeshi kubwa, uwezo, teknolojia, kila kitu cha hali ya juu walichonacho, amefichwa kwenye kitoroli cha kuwekea chakula, akahamishiwa kwenye gari aende kupelekwa kwa sababu ya kunusuriwa asiweze kuuawa na Irani, taifa lenye vikwazo zaidi ya miaka 47 ambalo halina jeshi kwa mujibu wake, halina jeshi la anga, halina jeshi la majini, halina lolote, wameishiwa kila kitu, hawana uwezo wowote. Haya, umepata jibu gani? Nieleze. Maana yake kuwa kuna mambo yamebadilika sana duniani, na huo ndio ukweli. Vitu vimebadilika sana, sio vile tulivyokuwa navyo huko nyuma, kuwa unaweza ukafanya no. Tisho. Sasa kama New York Times wanaandika kuwa Iran walikuwa wanajua alipo, Iran walihofia nini? Kwa sababu kama Iran wangefanya shambulizi la kumuua Donald Trump katika ardhi ya Uturuki, wangezua pia mgogoro na Uturuki ambao ni jirani zake. Wanasema vita tatu ziepuke katika maisha yako. Vita tatu: kugombana na jirani yako, kugombana na ndugu yako, kugombana na mwenza wako, mke, mume. Hizi sio hiyo mke, naweza nikwambia ni vitu vya kawaida. Yani nasema mzazi mwenzio, huenda mlishaachana, mzazi mwenzio, kukaa mnagombana gombana, kwa sababu hii vita, unajua vita ya ujirani ni vita ya milele, haiwezi kaisha, kwa sababu problem kuwa nikigombana na mtu wa mbali nafuta namba na block, tumekwisha, wala hatujuani. Ukigombana na ndugu mtakutana kwenye maziko, kwenye sherehe, kwenye lolote, na utapata taarifa. Utakutana na ndugu yako mwingine atazungumza yule, na wewe hutaki kumsikia yule. Ukigombana na mzazi mwenzako, watoto watawakutanisha sana na mtajadiliwa sana kwa pamoja. You waste your time. Yani katika kitu ambacho ni kigumu zaidi ni kugombana, kwa unapoteza muda wako. Na ukitaka kujua vita vya ujirani jinsi zilivyo mbaya, katazame pale Kongo na Rwanda, Nenda katazame India na Pakistan, nenda katazame mgogoro wa Afghanistan pamoja na Pakistan, kautazame mgogoro wa Urusi na Ukraine. Hii migogoro ya ujirani ndio hicho ambacho naweza kusema kuwa maybe Irani waliepusha kwa sababu ya Uturuki, au kwa sababu hawakuipata fursa ya moja kwa moja, au walitaka kutumia kipi ambacho dunia ingekuwaje? Manake lazima Uturuki ingeleta mzozo. Uturuki wangetaka kulipiza kisasi na huenda wangetimiza yale. Kuna kile ambacho nimekuwa nikikizungumza mara kadhaa, nakwambia mfano nilikwambia last week nadhani nilikwambia kauli ya waziri wa mambo ya nje wa Israeli Israel Katz aliyoisema wakati Netanyahu amesafiri kwenda Marekani, alisema kuwa sisi tunafanya mashambulizi, yani Marekani anafanya mashambulizi kutokea kwetu, ndege za Marekani zinarukia kwetu kwenda kupiga Irani. Kwani lengo lilikuwa nini? Juzi kairudia waziri mkuu Netanyahu akasema kuwa Irani inashambulia nchi zote jirani, kasoro haizitugusi sisi, kwa sababu inajua majibu yetu sisi ni makubwa na tutaiumiza. Ukifikiria hiyo kauli ya pembeni unaweza kudhani ni halisi, lakini ukweli ni kauli ya mtu anayekata roho kwa kiu, alafu anaomba msaada wa maji ili aweze kuyapata. Ndio kauli ilivyo kuwa uhai wa serikali ya Netanyahu unahitaji angalau Irani ifanye shambulizi moja ndani ya Israeli ili serikali ipate kuwa hai. Kwa hiyo kuna hilo linaweza likatokea kuwa hatuwezi kuwapa uhai hata kama, yani tunataka ufe mwenyewe tunakuona, kwa sababu kwa kufanya shambulizi moja kutasababisha uchaguzi wa Israeli usifanyike na Netanyahu atanusurika katika kifo ambacho kinaweza kikatokea. Ndio maana unaona kuna wakati Iran wanamwangalia tu, hata mkifanya mashambulizi tutawashambulia baada ya uchaguzi, nyie endeleeni. Kwa hiyo hiyo inaweza ikatokea katika nadharia. Kwa hiyo hakuna ugomvi mbaya kama wa jirani. Inawezekana Uturuki nini Irani waliepusha kwa sababu kuna Uturuki hapa, au hawakutaka kulikuza kwa sababu Israel ndio anachokitaka kuwa Marekani arudi kabili kwenye vita kwa vyovyote. Nililizungumza hili wakati Trump alipotoa threat akasema kuwa ikiwa Irani wataniua basi nimeagiza hii na hii. Pale pale nilizungumza ukweli, tishio amelihisi, kwa sababu sio kwa kuflow kule na kuweka vitisho kama vile. Sasa vitisho vile ambavyo Donald Trump alivitoa wakati huo ndio vinapigiwa mstari na nini na kauli zilizoandikwa na vyombo vya habari. Hizi kauli kuwa kumbe kweli alinusurika kutoka hapa kwenda huku, ndio maana alivyotoka yuko pressure juu, anaogopa kufa. Ala, kumbe unaogopa kufa, ila wenzako kuwaua ni kawaida. Asanteni jamani, nashukuru. Tutakuja tuzungumze tena inshallah mara nyingine pale tutapopata fursa za kuzungumza. Leo nimetaka nizungumze hili tu kiasi. Shukran sana.